Yes, bila shaka unafahamu stori iliyokuwa ikimuhusu mtoto mwigizaji mkubwa kutoka hapa Tanzania ambaye anafahamika kama MONALISA. Mwanaye ambaye ni Sonia alikuwa kule nchini Ukraine kwa ajili ya masomo. Ilikuwa ni stori kubwa sana kuhusu yeye, mambo alikuwa yakiendelea kule nchini Ukraine. Tunafahamu ni kuna vita kubwa sana na watu wengi wamekwama, namna ya kurudi majumbani kwao imekuwa ni shida. Lakini siku ya jana ameweza kutoa update na kusema Mungu wetu ametenda tena. Sasa naweza kula chakula kikashuka, naweza kujilaza nikapata usingizi, maana binti yangu yupo salama nje ya mipaka ya nchi ya Ukraine. Alifanikiwa jana usiku kuingia nchi jirani, yeye na wenzie wachache, na wapo salama. Napenda kuwashukuru wote waliokuwa nasi katika kipindi kigumu ambacho tumepitia. Hakika kilikuwa kipindi kigumu, hasa kama haukuwa na ndugu yoyote Ukraine, ulikuwa unaona kama kichekesho tu kinachoendelea. Kwa kuwa pengine sisi Tanzania, ikiwemo mimi mwenyewe, hatujawahi kujua hasa maana halisi ya neno vita, na tuendelee kuombea sana taifa letu katika hili. Kwa kipindi hiki nimepata marafiki wapya, hususan wa Tanzania waishio nje ya Tanzania. Nawashukuru sana. Lakini pia nimepata kusoma comment ambazo sijawahi kusoma wala kuwaza binadamu anaweza kumwazia binadamu mwenzie tena wazi wazi kweupe. Mojawapo ni hii: Putin mbona anachelewa kulipua bomu Sonia afe? Huu ni zaidi ya uchawi. Ila komenti hizi zinanifanya nizidi kuamini kwamba binti yangu ana kitu cha ziada na cha kipekee. Na nikwambie wewe unaye comment hivi, usizani unamuumiza, bali unamjenga kuwa jasiri zaidi. Shukrani zangu zote ni kwa Mungu pekee. Naamini hakika amefanya njia pasipo na njia. Lakini kipekee ni washukuru wasanii wenzangu, baadhi walikuwa wakinipigia na kunipa moyo kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu zangu hususan dada zangu, wazazi na rafiki zake Sonia, media mbalimbali, washarika wenzangu, wadau mbalimbali na wafanya nao kazi. Lakini Global Education Link mmetisha kabisa, hususan kakaangu Abdul Malik Molel. Kwa wazazi wenzangu ambao vijana wao ndio wapo safarini kuelekea Lavi ili waweze kuvuka kutoka nchi ya Ukraine, niwatie moyo kwamba vijana watavuka salama, kwani Mungu wetu ni mkubwa. Shukrani. Hiyo ni story ambayo inamhusisha mwanadada huyu ambaye ni mwigizaji. Tunafahamu Ukraine kule kuna vita ambayo inaendelea kwa hivi sasa dhidi ya Urusi, na watu wengi walikuwa huko, wengine kwa shughuli mbalimbali, wengine masomoni, na walikuwa wamekwama kabisa kuweza kutoka kwenye mipaka ya nchi ya Ukraine kwa sababu majeshi ya Urusi yalikuwa tayari yamezingira na hakukuwa na nafasi ya wao kutoka. Lakini mwigizaji mkongwe mwanadada MONALISA ameweza kutuambia mwanae hivi sasa yuko salama, amevuka, na tutegemea hivi karibuni kumuona akirejea nyumbani Tanzania. Hiyo ni story kubwa sana kwetu. Hii ni Saduka TV. Kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe kuweza kupata taarifa nyingi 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 zaidi kutoka hapa Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani.